LOBERY Jonas, mwimbaji wa nyimbo za Injili, na sasa hivi nipo Morogoro. Kwa siku zilizopita nilikuwa Katavi, tumekiwasha kule na sasa hivi tupo Morogoro.
Jonas kaka, habari za siku nyingi bwana.
Si salama kabisa.
I see, upo.
Mimi nipo.
Unajua bwana, nilipopata taarifa kwamba ulikuwa umeenda nyumbani ilinipa shida kidogo, kana najiuliza jamaa kweli yupo? Mwili umeongezeka kaka.
Hapana, naona hali ya kawaida hiyo, hali ya kawaida tu.
Eh? Uimbaji huu utumishi nasikia utumishi unalipa bwana. Utumishi.
Lakini uzuri kwa Yesu kunalipa mpaka chenchi na baki.
Eh? Utumishi unapata pesa.
Mungu anabariki.
Sadaka au mafungu ya kumi.
Hapana, mi bado sijafikia kiwango cha kujua level ya kusema kwamba sadaka ndo ifanye mtu kuwa hivi.
Eh. Au maokoto.
Hapana. Hata Mungu anabariki kupitia watu.
Sasa bwana, mimi nikaona nipite hapa tufungua akaunti yetu mpya.
Ndio.
Nitamani kushirikisha ione. Hii hapa. Sasa hivi bwana, sisi kazi yetu ni kupush muziki wa waimbaji wa gospel na kuwasupport.
Ndio.
Nimeona bwana moja kazi ya kazi zako zimefanya vizuri. Sasa nikaona nikutembelee, nikufahamishe kama inawezekana ukaja na sisi tukajiunga kwenye sekta yetu ili tukupush muziki wako uende vizuri. Tumeona huduma inaenda vizuri, unaimba vizuri. Nimejaribu kufuatilia baadhi ya interview na baadhi ya sehemu ambako nyimbo zako zinapigwa, nikaona nyimbo zako baadhi kadhaa zinapigwa huko. Kuna wimbo mmoja nimeona umefanya vizuri sana, unaitwa, je, utanikumbusha au nitasahau? Nahisi unaitwa Nipe Kibali. Ni uandishi wa kwako kabisa.
Ukweli ile nimeandika mimi mwenyewe.
Sasa nimeipenda sana ile nyimbo. Nikaona sio jambo jema nikapita tu mkoani hapa bila kuja kujulia hali. Na mimi nimetokea Dodoma mara moja na Dar es Salaam kwenye huduma ya kuchukua habari kama hizi za waimbaji. Tunafanya huduma ya kufanya kuwapusha waimbaji wanaoanza chipukizi kama hivi nyinyi. Lakini wewe sio chipukizi tena, maana jamaa kuangalia numbers za viewers, subscribers, wewe ni mtu mkubwa bwana. Sasa nikaona sio jambo jema nikikupita tu. Vipi umefanya fanyaje mpaka umefikia numbers zile?
Kama nilivyotangulia kusema, kama ulivyoona ile nyimbo ni Mungu nipe kibali. Lile ni ombi langu kwa Mungu. Naomba nipe kibali niendelee kutumika mbele za Mungu. Ndio maana unaona kweli nashukuru Mungu. Hali ninayoiona na mabadiliko nayaona. Washauri wapo, na hata kama wafuatiliaji nilionao na wao wananishauri hapa, wakiona nimeenda hivi wananiambia ukifanya hivi ingekuwa vizuri zaidi. Lakini kama ile nyimbo kama ulivyosema, ile ni ombi langu kwa Mungu ambao naomba Mungu anipe kibali. Ndio.
Kuna post nimeona ya mwisho hapo umeposti inasema ukiwa lango la baraka. Ilikuwa ni baada ya kutoka safari yako au ulikuwa hapa hapa?
Hiyo ilikuwa baada ya kutoka safari yangu.
Safari yako. Ndio. Na ni wimbo mpya unapatikana YouTube huko.
Hapana, lakini siku nitakapokuwa nimeposti mtaweza kujua, mtajua. Kwa sababu kikubwa tu tembeeni YouTube channel, msubscribe ili siku hata nikiposti tu unakuwa wa kwanza kuangalia kile ambacho nimekiposti.
Na tutarajie nini sasa kutoka kwako kwa mwaka huu? Maana tumebaki na miezi kama 5 6 hivi.
I say mazuri anafanya collab lakini mwishowe wanagombana. Lakini kwangu mimi yani ni kitu ambacho sijui mpaka kugombana inatokeaje au wanaanzaje wao.
Au waaminiani?
Labda maana shida kubwa, asilimia kubwa waaminifu ndo wachache.
Sio kwamba wanaweka hela kubwa au wanashindana kulipa malipano kwenye malipo wanashindana.
Sasa ukisema kwamba wanaweka hela kubwa mpaka wakati wanakaa wanajadili kwamba watengeneze collab, hawakujua kama watatumia gharama.
Kwa hiyo tuseme kuna namna inabidi ifanyike kwa muziki wa gospel kushirikiana.
Ninachokishauri kwamba mi kwa ushauri wangu naweza nikasema kwamba ingetakiwa wakae wajadiliane, waangalie kwamba itawakosti gharama kiasi gani, ili wote waweze kugawana, waweze kufanyaje kuchangia ili kuondoa ile nini ule mvutano. Baadaye wanaanza kuonana vibaya wakati wote wanatumika kwa kitu kimoja, nia moja.
Nia moja. Na unatamani kufanya collab na nani kwa mfano hapo? Ukiambiwa ufanye collab, kuna hela imewekwa, ufanye collab, unaweza kufanya na nani kwa mfano?
Mi siwezi kusema kwamba nataka nifanye korabo na mtu fulani tu. Kwa yoyote ambaye anataka kwamba tufanye naye korabo, hii ni huduma. Mi nipo tayari, tunafanya korabo tena mambo yanaenda vizuri.
Inaenda vizuri.
Ndio.
Muziki wa gospel bwana umekuwa ni mgumu.
Na niliongea na mwimbaji mmoja Jairos Meshack, sijui kama unamfahamu.
Jairos Meshack namjua.
Nilikuwa naye wiki iliyopita Dodoma pale, akanasema na mwaliko wa kuja Dodoma. Akaniambia muziki wa gospel nauona kuwa mgumu kulingana na jinsi muziki unavyokuja. Watu wengi wanafanya live recordings. Wewe unaichukuliaje live record? Unaiwazaje? Unatamani kuifanya hiyo au na wewe au ni kitu ambacho kimekimbiliwa tu sasa hivi na watu haraka haraka?
Unajua kila jambo lina wakati wake. Kwangu mimi wazo la kufanya live record bado sijaliwaza, kwa sababu mazingira ambayo nilionayo nafanya kile kitu ambacho kwanza moyo unapenda. Kweli live record ni nzuri, lakini bado sitaki nifanye kitu kwa huruka afu nikajikuta nafanyaje, nafanya vitu vibaya.
Lakini ni muziki unaopendwa sasa hivi na vijana, ukiangalia asilimia nyingi watu wanaukimbilia huu. Wewe unauchukuliaje?
I say
Mapokezi yako kwako unaupokeaje?
mimi sawa, lakini naamini neno lipo jana, lipo leo na litakuwepo kesho. Sidhani kama kuna kinachobadilika kwa sababu kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Inaweza ikatokea hivyo. Kweli wengi wamekimbia sana kwenye live record, lakini upande wangu mimi bado sijaweza kuwaza kwamba nikafanye live record.
Basi tunashukuru sana bwana kaka. Na Mungu ni
Haya, asante sana. Naitwa LOBERY Jonas, mwimbaji wa nyimbo za Injili, na sasa hivi nipo Morogoro. Kwa siku zilizopita nilikuwa Katavi, tumekiwasha kule, na sasa hivi tupo Morogoro, na muda si mrefu tena mtaendelea kuona vitu vizuri vikitoka muda wote. Naweza nikaachia nyimbo nyingine mpya. Msichoke kufuatilia, angalieni vitu vizuri kila siku vinatokea, lakini kuna kimoja kinakuja, acha sikwambie mtu. Tembelea YouTube channel LOBERY Jonas, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, sinaelewa
Unyama.
eh? Niwaambie maajabu niliyoyasikia aliyowafanyia waliokuwepo harusi.
Yeah. Yeah.
Siku moja Bwana Yesu alialikwa kwenda harusi, akakuta watu wengi wamekaa wameishiwa divai.
Yeah.
Ya, naitwa LOBERY Jonas, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah. Jigoro C.
Ya, usichoke kunifuatilia YouTube channel. Tembea YouTube channel LOBERY Jonas kama kawaida.
Acha basi.
Tuko pamoja.
Asante kaka.